Samahani lakini
Bila samahani.
naitwa Ustaz Musa. Unaitwa nani?
Salha.
Mashallah, Bibi Salha. Jina tukuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema waman tatataha man takhofu, yani yule mwenye kujaliwa basi ni mwenye kufanya ibada ya ndoa. Nimekuona ulikuwa unapita, lakini Mwenyezi Mungu kuna kitu ameniambia. Mwenyezi Mungu kuna kitu ameniamrisha, maana sisi maulama huwa tunaonyeshwa. Naona kabisa wewe ni mke bora kwangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji nikuoe.
Kweli ustazi.
Niko serious, na sisi maulama huwa tunaonyeshwa hivi vitu. Mimi nimeonyeshwa na ndio maana nikakusimamisha na nikufanye uwe mke mwema. Mke ambaye utafata maadili yote ya dini ya Kiislamu ambayo yanataka, kwa sababu dini ya Kiislamu ina maadili yetu. Hizo nywele hizo kuzibadilisha, uvae hata vimtandio, hilo dela lilivyokaa hivyo. Hii dunia tusiadaike na dunia jamani. Dunia tunapita hii. Kulikuwa na watu majabali, lakini leo hii hawapo. Sisi ni nani? Nani sisi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, kwa hiyo mimi nataka nikutoe huko katika moto wa Jahannam. Si unanielewa mamangu?
Nakuelewa.
Kwa hiyo nataka nikupeleke madrasa, uwe mwanamke bora, ujifundishe dini ya Kiislamu. Uwe na dini ya Kiislamu, unavaa vaa hivyo. Mungu haimpendezi mamangu. Mamangu, hii dunia tu. Dunia tunapita mamangu, vitu ambavyo duniani vipo tunaviacha. Wewe unasemaje bibie?
Haina shida.
Kwa hiyo lengo ni mimi kukuoa. Sasa madrasa iko tayari, kama utaweza kuja madrasa pale naweza nikawa nakufundisha Qur'an. Lazima tumjue mtume wetu.
Shoga yangu.
Vipi?
Mambo mzima.
Poa, kwema. Mzima.
Kila kitu kuna sijakuona.
Mimi nipo nilikuwa naenda zangu dukani lakini shoga yangu bora hata ulivyokuja bibi wewe.
Mimi ngoja niende.
Hapana ustazi. Samahani, njoo mara moja.
Sasa mimi nataka niwe kidogo madrasa huku.
Kwema.
Shoga, unazurura.
Baadaye basi tutawasiliana.
Mimi sitakuona huko.
Hapana ustazi, subiri.
Mbona unakimbia hivyo?
Mbona haraka sasa? Subiri, subiri mara moja. Nilikuwa nimetoka mara moja shoga yangu. Lakini bahati nzuri nimekutana na ustazi hapa.
Ah, ustazi.
Ustazi huyu shoga yangu ana maadili mazuri.
Baadaye basi madrasa.
Haina shida ustazi.
Mbona sasa unakimbia ustazi?
Mbona unakimbia? Ustazi ananitekenya huyu. Yaani iko hivi,
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sema basi.
raji'un.
Vipi unataka uende madrasa au?
amna kaniita hapa huyu ustazi kaniambia mimi mzuri, sijui nini, anataka kunioa, kanipa mawaidha mazuri, sitembee sijui kichwa wazi.
Sasa.
Nashangaa kumekuja tu wewe eti anaondoka, ndo nashindwa kuelewa.
Kingine kakwambia nini?
Ananiambia anataka kunioa.
Shoga yangu.
Be.
Mimi pia kaniambia hivyo nataka kunioa.
Apia.
Sasa naomba niseme kitu kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam
Wewe sikiliza, ani hapa tuna habari za mitume. Kumbe amemtongoza hadi rafiki yangu kweli.
yani
Yaani wewe kumbe wewe muuni kiasi hicho?
Huu ushungi hata stahili kuvaa huu.
yani katika dini ya Kiislamu tunaruhusiwa kuoa
Hii kanzu kavue. Una Uislamu gani wewe?
Wewe una haya.
zaidi ya mmoja.
Hebu nyamaza huko, mwana zaidi ya moja nini?
Yani tupate basi nguzo za dini ya Kiislamu zinatutaka na zinasema. Sisi twende kwa hadithi za mitume wetu.
Sio mitume.
Bi Khadija aliolewa.
Sio mitume Bi Khadija gani? Wasichana wote huko.
Hapa hakuna Hadija. Kumbe baba wa ovyo huyu eh.
So mimi tu, wasichana wote hamna kuondoka, hamna kuondoka.
Usiondoke hapa. Kumbe wewe mzee wa ovyo wewe. Inabidi tumvalishe kabisa hii nguo tumtembeze.
Unamkosea ustazi lakini.
Sio tunamkosea ustazi.
Una ustazi wowote?
Mwanamume gani una haya?
Mwanamume kumbe malaya huyu eh.
Unatongoza. Una ustaarabu.
Ashika nguo yako.
Mama shehe ndo anatoaga hivyo.
Ondoka hapa tusikuone.
Kakwambia nena tena. Tena kama mpuzi mkubwa wewe, mwangalie.
Ondoka hapa. Shoga yangu. Mwanamume malaya. Nakwambia kanisikia hapa, mdada mzuri, nataka nikuoe, nikubadilishe, uwe kwenye imani ya Kiislamu.
Na tukikutana naye tena kwenye anga zetu.
Atatukoma. Hey, tuondoke.